Injinia, karibu. Lakini tunafahamu kwamba wewe umekulia ndani ya wizara ukiwa kama mtumishi wa kawaida, umeenda umekuwa mkurugenzi msaidizi wa usambazaji maji mijini, lakini umekuwa naibu katibu mkuu wa wizara hii na hatimaye umekuwa katibu mkuu. Yaani umeenda ukipanda. Tunaamini hiyo ndio itakuwa nafasi ya mwisho kwenye wizara. Vinginevyo labda uhamie upande wa pili uanze kuwa mwanasiasa, uje kuwa waziri kwenye wizara hii. Kwanza tukupongeze sana kwa huo ukuaji, kuanzia umekuwa chini, inaonyesha ni kwa namna gani ulikuwa mvumilivu, lakini sio tu mvumilivu, mtendaji mzuri mpaka umekuwa na kufikia kwenye hatua hiyo ambayo umefika. Maana yake ni kwamba unaifahamu vizuri wizara, kwa maana ya changamoto unazifahamu, na ukizingatia wewe ni mama, kwa hiyo changamoto za maji tunasema moja kwa moja huwa zinamhusu mwanamke, kwa sababu mwanamke ndo atakaenda kupambana kuhakikisha vyovyote itakavyokuwa nyumba iwe na maji na vitu vya namna hiyo. Tunafahamu kwamba Mheshimiwa Waziri wakati anakuteua, Mheshimiwa Rais wakati anakuteua, kuna kazi ambayo alikukabidhi kwamba na kuteua kuwa katibu mkuu kwenye hii wizara, kuna hili na hili natakiwa ufanyie kazi. Lakini kwa wewe kuifahamu wizara, ninayo imani kwamba yapo ambayo uliyaweka kama kipaumbele pamoja na yale ambayo Mheshimiwa Rais alikuwa amekukabidhi. Labda utuambie, tukianza na yale ambayo Mheshimiwa Rais alikukabidhi na yale ambayo uliyatamani yalikuwa yapi?
Asante sana, nashukuru kwanza, awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunipa afya njema kujumuika nanyi kwa mara ya pili leo 360. Kama jinsi ambavyo umesema, mara ya kwanza mimi siku ya kwanza nimeteuliwa kuwa katibu mkuu Wizara ya Maji. Nimetoka Zanzibar, nilitua kwenye 360 kurasa za mama pale. Ndio ilikuwa siku yangu ya kwanza pale nikiwa pamoja na kiongozi wangu, waziri wangu, kama mnavyosema ananifagilia sana. Kimsingi waziri naweza nikasema yeye ndo aliibua na kuona utendaji wangu wa kazi. Historia yangu mimi nimekuwa nikifanya kazi kama injinia wa kawaida, nilikuwa tu pale, tena nilikuwa kipindi hicho vijijini kabla RUWASA haijaanzishwa. Kulikuwa kuna maji mjini na maji vijijini. Kwa hiyo katika ufanyaji ule wa kazi unaonekana. Kwa hiyo siri kubwa labda tu kwa watendaji wa Wizara ya Maji ni kufanya kazi kwa bidii. Ukifanya kazi kwa bidii utaonekana na viongozi watakupenda na utaaminiwa, unaweza kupata dhamana kama ambavyo nimepata mimi. Cha pili, nashukuru sana Mheshimiwa Rais. Kiukweli kwa sisi Wizara ya Maji, mimi kama katibu mkuu wa Wizara ya Maji sipati changamoto sana kulingana na sapoti ambayo Mheshimiwa Rais anatupa. Kama alivyoongea Mheshimiwa Waziri, siku naapishwa mimi nilipewa kazi maalum, ukiacha nyingine za wizara, kuna miradi mikuu mitatu ambayo nilikabidhiwa nihakikishe lazima naikamilisha. Kwanza kulikuwa kuna mradi wa maji Same Mwanga. Ule mradi uko mkoa wa Kilimanjaro, wilaya za Same na Mwanga. Ni mradi wa muda mrefu, ulianza tangu mwaka 2017, lakini mpaka tunavyoongea ulikuwa bado haujakamilika wakati mimi naapishwa kuwa katibu mkuu mwezi wa 3 mwaka huu 2024. Kwa hiyo tulipewa itakapofika mwezi Juni mradi ule huo umekamilika. Tumepambana na wataalamu wa Wizara ya Maji, watendaji wenzangu, na washukuru sana kwa hilo. Kama tulivyosema siku ile nikiwa 360 nilisema tutaenda kufia site. Kweli tumefia site mpaka tumehakikisha ule mradi umekamilika, na sasa hivi wananchi wa Same na Mwanga wanapata huduma ya maji.
Na Korogwe au
Korogwe ilikuwa ni fezi ya tatu. Kwa awamu ile ilikuwa ni Same na Mwanga peke yake wanapata huduma ya maji.
na Mwanga, okay.
Kazi zilizobaki ni ndogo ndogo. Utekelezaji wa mradi wa maji unakamilika, watu wataanza kupata huduma ya maji, lakini huwa kuna kazi ndogo ndogo tunaita kama snags. Hizo ndo ambazo kwa kipindi hiki tunaendelea nacho, lakini cha kwanza ni wananchi wapate huduma ya maji. Lakini kazi ya pili ambayo nilikuwa nimepewa ni mradi wa maji Kimbiji, Dar es Salaam, kuhakikisha tunatoa maji vile visima ambavyo vimechimbwa katika wilaya ya Kigamboni vinatumika effectively kuwahudumia wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo ile kazi tumefanya, iko katika hatua ya katikati, hatujaikamilisha, lakini soon mkandarasi ataendelea na kazi ya kutoa maji upande wa Kigamboni kuvusha upande wa pili wa Dar es Salaam, ili hata kipindi kile ambacho ni cha kiangazi kama ilivyotokea kipindi kile mabadiliko ya tabia nchi, mto wetu wa Wami ukakauka, maji yakawa hayapo, tunategemea vile visima vitakuwa ni backup moja kubwa sana. Lakini kazi ya tatu ambayo Mheshimiwa Rais pia aliniambia ni kuhakikisha mradi wa miji 28 unakamilika, kwa sababu huu mradi ndio siasa, na utakapokamilika ile target yetu tuliopewa ya 95% mijini itaenda kutufikisha na zaidi ya hapo. Lakini juhudi mnaziona, tunaendelea kusimamia kwa dhati, na Mheshimiwa Waziri ametupa maelekezo mahususi. Lazima sasa hivi katika hii miji 28 kuna miradi ya miji 24 Inafadhiliwa na Exim Bank, fedha zake zipo, na kuna miradi kama huu mmojawapo hapa Songea, tuna Makonde, Rorya Tarime pamoja na Mafinga, ile inatumia fedha za ndani. Kwa hiyo ile 24 pamoja na hii maelekezo ni kufanya kazi usiku na mchana, na hatutarajii ile 24 kukwama kwa sababu fedha zipo, na mnaweza mkaona hii ni kazi ya serikali ya Tanzania kwa sababu huu mradi ni miji 28 lakini hauna mfadhili. Umeona kilomita 30 za bomba zitalazwa, matenki haya matatu, na mnaona hatua ya utekelezaji. Kwa hiyo katika hiyo miji 28 tunashukuru Mungu tunaenda vizuri na tunatarajia malengo yatatimia. Mwishoni mwa mwaka huu kuna baadhi ya miradi itaanza kutoa huduma ya maji. Lakini pia kuna mradi ambao walisema wa Simiyu lazima pia kuusimamia kwa sababu ule mradi ni mkubwa. Unatoa maji Lake Victoria unapeleka katika wilaya za Busega, Bariadi na Itilima, na phase 2 itaenda mpaka Meatu na Maswa. Pia utekelezaji wa mradi ule, hata last week tulikuwa huko, mkandarasi anaendelea na kazi, kazi inaenda vizuri. Kwa hiyo tunatarajia pia tutaenda kama jinsi mradi ambavyo ulikuwa umepangwa. Ukiacha hizo maelekezo mahususi, bado tunaendelea na utekelezaji kwa sababu focus yetu ni ilani ya chama, lakini vile vile hiyo asilimia 85 95, lakini pia kama anavyosema Mheshimiwa Waziri, maji hayana mbadala. Tuna hiyo focus, lakini mwisho wa siku unaweza ukakuta hizo asilimia tunafikisha, lakini maeneo mengine watu hawana huduma ya maji. Kwa hiyo tunaendelea kujipanga kupitia kiongozi wetu, ana hamu na yeye anaendelea kutuelekeza na tumekuwa tukifanya. Kwa hiyo tunatekeleza miradi mingi kufikia asilimia 85 mwaka 25. Kwa upande wa vijijini tuna miradi inayoendelea 1299. Tunatarajia tukikamilisha hiyo miradi itafikisha hiyo asilimia 85. Na kwa upande wa mijini tuna miradi 107 ikiwemo miradi hii ya kimkakati 28 kati ya hiyo 107, pamoja na huo niliotaja wa Simiyu. Kuna Kidunda, tuna Morogoro, tuna Mwanza, mikoa iko mingi, kila sehemu ukienda. Na uzuri programu hii ambayo ameizindua Mheshimiwa Waziri itaenda mikoa yote ya Tanzania. Kwa hiyo mtajionea hali halisi Wizara ya Maji jinsi gani ambavyo tunaendelea kufanya kazi katika kuhakikisha tunamtoa mama ndoo kichwani. Kwa huu mkoa wa Ruvuma specific tuna wilaya 5. Katika hizo wilaya 5 upande wa vijijini kazi inaendelea kubwa ya kumtoa mama ndoo kichwani. Tuna miradi mingi ambayo inaendelea. Kwa upande wa vijijini karibuni bilioni 58 utekelezaji wa miradi inayoendelea. Kwa mwaka uliopita tumefeza out na miradi 30 ambayo inaendelea. Na katika hiyo 30 tukikamilisha miradi 20 tu tutakuwa tumefikisha asilimia yetu 85 na zaidi. Lakini unaona pia kwa mwaka huu tuna miradi mingine 30 mwaka huu wa fedha 23/24. Kwa hiyo utaona malengo yetu si tu kufika ile asilimia 85. Malengo yetu ni kuhakikisha kila mwananchi anapata huduma ya maji. Ukiacha hiyo, tuna programu ya visima 900 nchini katika kuhakikisha tuna phase out vile vijiji 2318 ambavyo vilikuwa bado havina huduma ya maji. Mheshimiwa Waziri kwa maelekezo yake alisema tuanze program, tuchimbe visima, kila jimbo visima 5. Kwa mkoa huu wa Ruvuma tuna visima 30 kwa upande wa vijijini. Hivyo visima 30 tunaendelea na hatua mbalimbali. Survey imeshakamilika kwa vijiji maeneo yote 30. Uchimbaji umeshaanza. So far tuna visima 4, lakini wanaendelea na taratibu za uchimbaji. Tunatarajia itakapofika mwezi Oktoba swala la uchimbaji tutakuwa tumemaliza. Na programu hii sisi tunaelekea kwenye kujenga vile vituo. Yaani tukichimba kisima sio kinabaki kusubiri mabomba. Tunachimba kisima, tunajenga kabisa miundombinu ya kuweka pampu, sola na kituo cha vituo vya kuchotea maji. Kwa hiyo wananchi wanapata huduma ya maji sasa. Kwa hiyo tunatarajia kupitia programu hii tutaenda kuvifikia vijiji vingi sana, na kazi kubwa inaendelea kwa upande wa vijijini. Ukienda wilaya ya Nyasa tunaona, ukiangalia katika hali ya upatikanaji wa maji, wilaya zote 4 ziko above asilimia 70. Kwa upande wa Nyasa ndio ilikuwa iko chini, lakini tuna miradi zaidi ya bilioni 11 inaendelea, na tunatarajia na yenyewe itakapofika mwaka 25 itakuwa imeshakamilika na hali ya upatikanaji wa maji itakuwa imepanda. Kwa upande wa mjini kama mnavyoona, nadhani imeshaongelewa na viongozi in details. Tuna karibu miradi ya bilioni 147 ukiacha huu 145.5 ambayo inaendelea, ipo midogo midogo mingine.